Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo ili niweze kuwapa taarifa ya Jeshi la Polisi ambalo linapenda kujulisha umma juu ya mafanikio ambayo yamepatikana baada ya kukamata shehena kubwa ya nyaya za shaba za shirika la TANESCO pamoja na shirika la reli Tanzania. Itakumbukwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 nilitoa taarifa ya ukamataji wa waya za namna hiyo kiasi cha kilo 608, lakini pia na material hizo hizo za copper wire zilishatengenezwa blocks za kopa ambapo zilipimwa na kupata jumla ya tani 5.5. Zote kwa pamoja zilikutwa na raia hao wa Kiasia zikiwa kwenye ghala lao, na tulifanya hivyo baada ya kupata taarifa fiche kwamba pale pana mizigo ya wizi wa miundombinu ya TANESCO. Tukachukua hatua za kioperesheni na kuweza kukamata. Sasa tarehe ya jana tarehe 13, kazi yetu endelevu ya ukamataji wa wahalifu wa namna hiyo imefanyika, ambapo tumewakamata watu wawili wakiwa kwenye kiwanda kingine tofauti na kile cha awali, wakiwa na jumla ya kopa waya kilo 2628 na blocks ambazo zimeshakuwa molded kwa ajili ya kutengeneza hayo mablock ya kopa kutokana na copper wires yenye uzito wa kilo 7728 ambayo ni sawa na tani 7.728. Zote hizi zimetokana na material ya kopa, na mali zote hizi zimetambuliwa na wataalamu wa TANESCO na wataalamu wa reli na kuzitambua kwamba baadhi ya kiwango ni cha TANESCO na baadhi ya kiwango fulani ni cha TRC. Kwa hiyo huu ukamataji wa jana ni mwendelezo wa kazi nzuri ambayo tunaendelea kuifanya kwenye mkoa, ambapo hatutalala, tuhakikishe miundombinu inayosimikwa inaendelea kusimama bila kutetereshwa na watu au mtu yeyote mwenye nia ovu na miundombinu hii inayojengwa na serikali. Na chanzo cha ukamataji wa jana tarehe 13 ni baada ya kupata taarifa nzuri kutoka kwa wananchi wanaolitakia mema taifa hili kwamba limeonekana gari aina ya Fuso likisafirisha bidhaa hiyo ya kopa kuitoa kiwandani na kwenda kuificha sehemu isiyojulikana. Baada ya kuona operesheni yetu imekuwa kali na viongozi wanatupa nguvu ya kuendelea na hii operation baada ya kutangaza. Kwa hiyo wakashtuka hawa wamiliki na kuanza kukimbizana na hiyo kopa waya kwenye lori, lakini tukawakamata, ambayo imetupelekea sasa kwenda kwenye kiwanda chao kufanya upekuzi zaidi na kukuta shehena kubwa kama nitakavyowaonyesha hapo baadaye ya kopa waya ikiwa kwenye kiwanda. Kwa hiyo nimewaita kuwaonyesha haya mafanikio, lakini niendelee kuwaasa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano katika hali zote, kutujulisha sisi Jeshi la Polisi kuhusiana na uhalifu wa namna hii na uhalifu mwingine, ili tuendelee kuifanya kazi ya kuiweka.